Hapa mama Dongo. Oh, Martha kabisa. Martha. Martha wa. Oh,
Inafungwa kabisa ndio msione. Dakika
Niache. Niache. Oh, neema. Oh, yes.
Mweka hapa kwa kivuli. Hapa.
There is a 19-year-old.
Kwenye niko ni plot ya babangu.
Una nini haswa kilifanyika?
Kenye kilifanyika leo asubuhi, niliamka kawaida yangu kuamka dakika kitu saa 2 ndio nilisikia mtoto akilia akiniita auntie, auntie, auntie. Kuangalia ndio nikaona, nikasikia ni next nyumba ni ya kazini yangu. Kakaniita, nikaenda nikafungua, nikamuuliza ni nini. Saa hizo sikuwa nimefungua mlango. Nikamuuliza Andrea ni nini? Andrea ni nini? Akaniambia mami amekufa. Nikamwambia waacha ujinga. Akaniambia hapana, mami amekufa, ameuliwa. Nikamwambia, ndio nikafungua mlango. Nikamwambia Mose, sasa nilidhania bwana yake ako ndani. Mose, Mose, nini mnafanya? Kakijana kakaniambia aje, baba hayuko. Nikamwambia aje, basi akaniambia kuja uangalie. Nikamwambia mimi sitaingia, kuja tutoke nje twende. Nikafunga mlango, nikakuja nikaita mama mwingine wa ploti. Huyo mama ndiye aliingia, akaenda mpaka kwa kitanda, akaniambia ni ukweli. Sasa mambo ikafika hapo. Ndio sasa chief tukampigia, tukaita maaskari, ndio wamekuja wamemtoa.
Na huyu Martha alikuwa anafanya nini? Alikuwa
Martha alikuwa mwanabiashara. Martha alikuwa mwanabiashara, lakini vile alipata mimba akaacha, sasa akaanza kulea. Alizaa na akaanza sasa kulea. Sasa kazi yake ilikuwa kulea mtoto.
Wameishi hapa kwa muda gani? Wamekuwa wakigombana na vitu kama hizo?
Hakuna magomvi nishaisikia. Juu msichana tumeishi na yeye, ni kazini yangu tumeishi na yeye. Yeye bwana ndikukuja alikujaga. Wakakaa hiyo miaka walikaa mpaka sasa jana vile tumesikia leo asubuhi. Mimi sijaisikia ugomvi hata yote.
Kwa hivyo si ati walikuwa wameoana ile yenye
Si ati ni kuoana, hapana. Kama angeoana si angekuwa kwao. Sasa alikuwa kwa kina msichana.
So much. Here we are, tuko katika hii sehemu inaitwa Langalanga sublocation, Bondeni location, Lakeview. Tukiwa na maofficers wetu wa police, DCI pamoja na chief. Tumevisit scene hapa mahali ambapo tumepata kifo cha mama mmoja ambaye anaitwa Martha Waithera. Amekufia kwa nyumba yake, kifo ambayo kinatatanisha sana. Bado hatuwezi jua ni nini ilimuua, lakini tumeona kwamba alikuwa anakaa na bwana yake ambaye anaitwa, sio bwana lakini ni mtu anaitwa come-we-stay, anaitwa Moses Leparani. Ni mtu ambaye ni mwanaume, ako na miaka karibu 35 na Masai. Nasikia wamekaa na huyu mama kwa miaka karibu miaka 3, sio sana. Na Jana alionekana hapa, wakakaa na yeye kwa nyumba, wakalala na yeye, lakini kuamkia leo asubuhi imepatikana kwamba Waithera Martha amepatikana amefungiwa kwa nyumba yake, amekufa. Na wakati tumetembea na watu ya investigation DCI, tumeona kwamba mwili iko na some physical injuries na damu ilikuwa inatokea kwa private parts. Kuonekana kwamba iko kitu ilifanyika kwake, na mwili umechukuliwa unapelekwa kwa kufanyiwa postmortem, ndio tuweze kujua ni lipi mama aliuawa ama alikufa kwa njia gani. Lakini vile inaonekana kwa sababu huyu jamaa alitoroka na akamfungia ndani, huenda ikaonyesha kwamba alijua ni kitu gani ambaye alifanya. Kama hangekuwa amefanya kosa hangetoroka. So kwa sababu alitoroka, inaonyesha kwamba iko kitu alifanya na akamfungia ndani. Na kitu mbaya ni kwamba huyu mama ako na mtoto wa miezi 4 na kijana mwingine wa miaka 10. Na vile alifanya hiyo kitendo, alifanya hiyo kitendo hao watoto wakiwa ndani, jambo ambalo ni mbaya sana. Ningependa kuambia wakina mama, haswa wamama ambao pengine unaona kwamba unataka ukue ama mtu akuje muishi na yeye, jaribu sana kuchunguza tabia za mwanamume. Tumeshakuwa na wanaume siku hizi wamekuwa watu wabaya sana, wanatesa wanawake mpaka sasa wanawaua. Na ikiwa mtu anatoka mbali anakuja kuishi na wewe, haswa wanaume wanaitwa come-we-stay, jaribu kutafuta, angalia tabia zao kabisa, ndio uweze kumubali. Kwa sababu naambiwa kwamba huyu mwanamume anaishi kwa nyumba ya mwanamke, ni mwanamke ndiye amemhost, alafu unakuja kufanya mambo kama haya. Hii ni jambo mbaya sana. Hata tukiwa na mambo ya stress siku hizi, wanaume, tafadhali msije mkaanza kuua kiumbe mwanamke. Ama hao wanawake sio watu ambao wanajiweza sana. Wewe ni mwanamume, unaenda kuwa mwanamke, mwanamke ambaye anakusaidia kwa lolote. Hilo ni jambo mbaya sana. So kwa hivyo sisi tutaachia department ya DCI waendelee kufanya uchunguzi, na yule mwanamume ambaye ametoroka tutahakikisha hata mahali ambapo ameenda, tunasikia ametorokea sehemu fulani, tutafuata na atakamatwa.
We have gotten the gadget of the deceased. We believe they have been in communication. We have gotten the number of the suspect. We put them into our normal need of investigation. But once again, I am showing the members of public that we are going to part. We are capable to get, we will track him and get him.